Kama huna majibu ya maswali aliyokuuliza mwananchi, usimfokee. Tuna maafisa wanafokea wananchi. Nini? Nani? Wapi? Kwa nini? Kwani mko jeshini? Ulimi katika utumishi ni kitu muhimu sana. Ulimi wako ni kitu muhimu sana kwenye utumishi. Unaweza ukawa daktari mzuri, mwalimu mzuri, afisa mzuri, lakini ulimi mbaya. Watu wanahitaji huduma yako, lakini ulimi wako unawajeruhi kabla ya huduma. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, tuwe makini sana na mambo tunayowafanyia watu, kwa sababu kabla hatujafa yote tuliyowafanyia watu yatafanywa juu yetu. Nataka nirudie maneno yangu. Tuwe makini sana na mambo tunayowafanyia watu, kwa sababu kabla hatujalala haya mambo yatakuja kufanywa juu yetu. Leo wewe ni mtumishi, una jeuri, una gari ya serikali, unafoka. Ipo siku utumishi utakwisha. Umeandaa mazingira gani? Na wewe utahitaji kwenda kwenye ofisi zile zile, kwa watu wale wale, kwa huduma ile ile uliyomnyima mwenzako. Lakini pia kumbuka, haya unayowatendea watu ndio wanaotendewa ndugu zako. Ukitenda wema, ule wema unarudi. Leo umekuja hapa wewe unamfokea mtu hapa. Hujui mama yako kule kwenye ofisi ya halmashauri nyingine ana hali gani? Wewe unafanya fanya nini wewe bibi mzee hapa? Aha, Mungu anaichukua kama ilivyo. Anaipeleka kijijini kwenu kule mpa. Anakutana na afisa tarafa mmoja kichao, anashuka na mama yako mzima mzima. Kumbe mama maskini anafanywa revenge tu ya madhambi uliyofanya wewe.